Yote bakageuka batu yake ya kazi. Hadisi yetu inaisha pale. Njo watoto mnatoka sikia hadisi yetu, hadisi yetu simulia nini?
Jua baba na watoto 10.
Baba ale alikuwa na masika yake 10, akanunua basika nini?
Dumu yote.
Baba alisemaka basika yale wafanye tumwabo che.
Asema bachunge sasa mpe kwa mecho abo.
Siku moya bwana akatumaka mtoto yake kwanja kushota mai. Wakati karudia kutana nini?
Na ndeke mwana ngara.
Ndeke ile nje imba je.
Ekelele anja imba msika angalia angalia, msika angalia angalia, msika angalia angalia, ema msika angalia kwanja, ananja imba msika angalia angalia, msika angalia angalia, msika angalia angalia, ema msika angalia kwanja, msika anafatu sambla, msika anasa acha kwa mitupa mecho, anakia tupe tu mecho tumuna pasuka mara moya.
Sasa wakati tumulipasukula musika ale, musika alifanyikana je?
Alisema, "Ee Yesu, leo papa taua mi leo."
Sasa wakati babake katuma batoto wengine yote tumukapasukaka, wakati kwa tuma ya mwisho, bantu kwake balisema ya mwisho je?
Basa shi ilishinda si hapa tulikiangalia ndeke na ngara o era kwenda wezi ora tandekele era kurudia mpaka kweli otona utasema acha menda kamata tandekele kukamata anja kwenda tu bie kwa kwenda ndeke kwa imbie msika angalia angalia, msika angalia angalia, ema msika angalia kwanja oku ye kwa kwenda tasema hii ya hivi miwezi ona tani papa alisema misione nyuma. Anaanza kwanza tu ndege kwa tu msika angalia angalia, msika angalia angalia, ema msika angalia kwanja oku. Anasema miwezi ona hata nyuma huku. Anaanza kwenda yake, anafika kwao ndege kwa tu nyuma yake. Anafika kwao hivi papa yake akasema ile njo mtoto wa heshima. Anakamata mtoto anapeleka mtoto wake ile kushefu ale bengine baga baboi anarudi yake rene.
Ndio nani tasemea kwa maana hadisi?
Amana tishe tunasema eshi.